You must pray hard. You have to pay all the prices. Ulipe gharama zote zinahitajika kwa ajili ya kumjua Mungu. Sasa unaweza kuimagine ukiwa wewe hata church uendi, ati ibada kama hii ukuji, wewe unakaa tu kwa nyumba, alafu unashinda tu kwa TikTok. Yes, kuna vitu vingine kwa TikTok ni mzuri. TikTok sio mbaya kwa kila kitu. Tunahubiri TikTok, hata mimi nakuanga TikTok. Tunahubiri pia TikTok, lakini ni habari gani ambayo unazingatia TikTok? Usikae tu kwa loyal test. Ukiona loyal test mbili imekufunza lesson, sasa tafuta mambo mengine pia muhimu kwa TikTok. Tafuta mambo mengine muhimu kwa Facebook. So the kind of information you have ita determine. Uite busara, we uite na upaze sauti yako, upate information, upate kujua, ili usije ukapotea. Uitafute vile unatafuta fedha, vile unatafuta fedha asubuhi, unatafuta pesa, tafuta sana upate ujumbe kutoka kwa Mungu, upate ujumbe kutoka kwa mahusiano ulio. Tafuta sana ujue mahusiano yako na Mungu una nini, unajua nini kuihusu. Because the more you know about God, the more wiser you become. Unakuwa mtu ambaye unaweza kusolve disputes. You will make the right decisions if you have the right information. Hello? Utafanya maamuzi mazuri ukiwa na the right information. Lakini ukikosa information right,